Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Weekend hii tunaenda kushuhudia mchezo mwingine, itakuwa ni tarehe 13 ya mwezi huu wa 3 2022, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Utakuwa ni mchezo wa 4 ambao utawakutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania, lakini pia na RS Berkane ya nchini Morocco, lakini pia USGN Gendarmerie wanaenda kukutana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. USGN kutokea Niger inaenda kukutana na ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. So ni michezo miwili ambayo inaenda kuchezwa. Yes, huku USGN wakicheza na ASEC Mimosas, Simba wao wanacheza na RS Berkane. Lakini pia tukiangalia hata katika msimamo, RS Berkane ndio wako nafasi ya kwanza wakiwa wamejikusanyia pointi 6, lakini pia upande wa Simba Sports Club wenyewe wamejikusanyia pointi 4 wakiwa sambamba na USGN nao ambao wana pointi 4, lakini pia upande wa ASEC Mimosas wakiwa na pointi 3. So Simba kuelekea katika mchezo huo wanahitaji pointi 3 dhidi ya RS Berkane ili angalau waweze kutimiza pointi 7. Huenda pointi hizo zikawa zinawawezesha wao kuwa na credit kubwa ya kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kuelekea mchezo huo ni kwamba Simba Sports Club waliomba, yani walitoa ombi, waliomba upande wa shirikisho la soka barani Afrika yani CAF kwamba waweze kupata mashabiki kushangilia mchezo huo wafuatao mashabiki 60,000 ili uwanja uweze kujaa. Lakini upande wa CAF wakaona hapana, kulingana na mambo ya COVID-19 wakaamua wawape ruhusa ya mashabiki 35,000. Na weza kusema kwamba mashabiki 35,000 ni mashabiki wengi sana, ni zaidi ya nusu ya kile kiwango kinachohitajika kuweza kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. So mashabiki ambao wanaruhusiwa kwenda kutazama mtanange huo kati ya RS Berkane na Simba Sports Club ni mashabiki 35,000, huku Simba wao wanakuambia kwamba mashabiki 35,000 kama wakifika idadi hiyo, yani mashabiki 35,000 kama ndio watakaopatikana kipindi hicho katika mchezo huo, na wote wakaingia na hamasa na wimbo ule ambao siku ya leo Simba wameuzindua, yani ni wimbo fulani mfupi sana, nyimbo mbili, ule wimbo mechi imeisha, ule wimbo Simba imeshinda, yani imetangulia magoli au mchezo unaelekea kuisha lakini Simba inatangulia kwa magoli. Ni nyimbo fulani za hamasa ambazo watazianikiza ili kuendelea kushangilia wakati mchezo ukienda kumalizika. Ni kati ya RS Berkane lakini pia na Simba. Simba wanakuambia kwamba mashabiki 35,000 sio mashabiki kidogo, ni mashabiki wengi. Kwa hiyo kama mashabiki wote wataingia uwanjani na kushangilia, basi chochote kitawezekana, kwa sababu kule Simba walivyoenda RS Berkane, kwa sababu ya hali ya hewa ya kule na majira ambapo Simba walicheza kulikuwa kuna baridi kali. Simba walitema nyongo ya baridi kali, lakini kwa Mkapa na Dar es Salaam inafahamika ni sehemu penye joto kali. Kwa hiyo na upande wa RS Berkane wanakwenda kupata shida ya joto kama Simba walivyopata shida ya baridi huko nchini Morocco. So Simba watatumia advantage hiyo ya joto kali la Dar es Salaam kuweza kupata matokeo, lakini CAF tayari washawaruhusu mashabiki 35,000, lakini wamewapa sharti la kuweza kuzingatia vigezo na mtu mmoja na mwingine kuacha nafasi kidogo, na ikiwezekana wengine kuvaa barakoa, ni kwa ajili ya kupunguza maambukizi ya kasi ya ugonjwa wa Uviko 19. Lakini pia tukikuangazia mchezo huo na mambo mengine ambayo yanadhiri kujiri, niseme kwamba upande wa Simba Sports Club kuna baadhi ya wachezaji ambao wataukosa kuelekea mchezo huo. Tukiangalia taarifa kutoka kwa Ahmed Ally ambaye ni manager na afisa habari wa Simba, ye anasema hivi, nitaomba kunukuu. Taarifa ya awali kuhusu majeruhi ni kuwa Hassan Dilunga atakosekana kwenye mchezo. Yes, lakini pia mchezaji mwingine ambaye ataukosa mchezo huo ni John Raphael Bocco ambaye ameumia katika mchezo wa juzi, lakini pia na Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka naye ataukosa kulingana na sheria ya CAF kwamba mwanzoni alikuwa ashaichezea RS Berkane, so hawezi kuichezea timu nyingine mara mbili katika mashindano ya aina moja. Lakini pia wachezaji wengine ambao tayari wamerejea na wako fiti kukabili mchezo huo, kuna Tadeo Lwanga amerejea na anaweza akapata nafasi. Kuna Kibu Dennis, Chris Mugalu, John Gerard Mkude, wote ni wachezaji ambao wako tayari kukabili mchezo huo kati ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Unahisi kurejea kwa nyota hao na kukosekana kwa John Raphael Bocco, lakini pia Kukosekana kwa Clatous Chota Chama, unahisi mambo yatakuwaje? Lakini ukiangalia kina Chris Mugalu, Kibu Dennis, Jonas Gerard Mkude, Tadeo Lwanga nao wanaweza kudeserve baada ya kurudia. Naweza nikasema upande wa Simba wachezaji hawa wote kurudi imewapa nguvu zaidi kuwa na uchaguzi kwa upande wa kocha. Amepata uchaguzi wa kuchagua wachezaji ambao wataweza kumsaidia katika mchezo huo. Anakuambia hivi, Berkane wamekuja wakati mbaya, maana wametukuta tuko kamili. Ni Ahmed Ally, afisa habari na manager wa Simba, kwamba RS Berkane wamekuja wakati mbaya, Simba iko kamili, idadi kubwa ya wachezaji walikuwa na majeruhi na sasa wamepona, wanarejea ndani ya dimba. Unahisi Simba katika mchezo huo watapata matokeo yapi au RS Berkane? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.